Hii issue ya Yanga na Simba hii imefunika ukweli kwamba Mashujaa wamefungwa tena kwao 3 na Singida. Malake tusije tukatengeneza vichaka kwenye matokeo ya Simba na Yanga.
Kashajitoa huyu, akasema sio hayupo.
Mbona tumezungumza Edo?
Si, kwamba
Kwamba mimi nilizungumza kuhusu Mashujaa nikasema sisi kama watu wa Kigoma tunataka tujiandae kifikra namna ya kutengeneza timu nyingine. Mashujaa ni timu ambayo inamilikiwa na jeshi.
Jeshi la wapi?
Na ukisema vibaya hapa.
Jeshi la
Yeah. Mashujaa ni timu inamilikiwa na jeshi.
Ukisema vibaya.
Tutafute timu ambayo itamilikiwa na wananchi ili tuwe tunaweza kuingiza maneno yetu kirahisi. Sasa timu inamilikiwa na jeshi, ukileta mdomo sana ni kwamba unajikuta kumbe au unaowasema ni viongozi wa kijeshi.
Mchana kiboko yako.
Sijui kama wananielewa vizuri. Lakini unajua moja kati ya vitu ambavyo vinazipa hata hizi timu Simba na Yanga zinapata munkari, zinakuwa na nguvu ni kwa sababu zinasemwa sana. Yaani wanasemwa, wanashambuliwa. Kwa hiyo yani viongozi muda wote wanahaha.
Wana
Huku kwingine ukisema unakuwa unamsema koplo, unamsema si nani. Hayo mambo sasa.
unamsema mmeja.
Unakuwa unamsema meja. Unajikuta unaweza kuingia kwenye eka eka. Ndio maana sasa tunakuwa tunazunguka zunguka, lakini kiuhalisia Mashujaa kama wataendelea na mfumo huu wanaotumia this time around, nilisema tangu jana tunashuka daraja.
Lakini wamefungwa na timu ambazo zingeweza kuwafunga. Azam, Singida.
Hakuna timu ambayo Mashujaa haiwezi kuwafunga.
Hivi Mashujaa na Tabora bado?
Bado na hapo ndo
Na ninavyoona Tabora wale hautoki, tutaweka mzigo hapa.
Oscar anajua Tabora wanaongoza kwa draw.
Edo tuiweke vizuri.
Bwana, kuna siku nikaona anaomba msamaha.
Nilishafanya
Unajua mna ndugu na familia bwana.
Edo, wakati tuko Mwanza kwenye Wasafi Festival nilisema tena ili niweze kufanya betting na Baba Levo juu ya timu yake ya Mashujaa au kitu chochote, lazima shahidi awe RPC wa mkoa tuliopo.
Chezea hela, mshahara uko unaondoka. Ndio.
Yaani sitaki tena kuwekewa mtu mwingine huyu tupinge naye chochote. Shahidi awe RPC. Hapa Mbezi ni Kinondoni, si ndio? RPC wa mkoa wa kipolisi wa Kinondoni ndio, yani ndio awe shahidi wa mimi na huyu kupinga.
Jeshi la polisi haliwezi kuwa shuhuda kwenye mambo ya kamari.
Unitapeli.
Huo ni utapeli huo.
Si kama unanielewa vizuri. Mimi nadhani yeye kama anataka kamari, kamari ina vitu vya aina mbili. Diamond ana kampuni ya kubeti, Wasafi Bet.
Wasafi Beti.
Sawa. Wewe kama unataka kubeti kwenye mtandao, unataka keshi keshi, twende kwa Diamond mwenyewe, si ndio bosi wetu? Tena mimi niko tayari kubeti ajira.
Kwani aliyekuja hapa kwenye kipindi alikuwa sio bosi? Mara hii
Tubeti mimi na Oscar, tubeti ajira
Kwamba kuhusu nini?
Iwe mbele ya RPC.
kwa Diamond.
Siwezi kukubali.
Kuhusu tukio gani?
Yaani kuhusu Mashujaa na Tabora
Na Tabora.
sasa tunarudi
United.
Yaani
kule kule.
Twende kwa Diamond tubeti ajira kwamba yoyote ambaye atapoteza biashara yake ishie hapa hapa, akatafute kazi redio zingine za ovyo ovyo.
bado ugomvi.
Wewe ulikuwa unazungumza hapa na Diamond anakusikiza na nikakula hapa hela umetoka.
Hiyo.
Silisamee mwenyewe.
Umekuja kulialia hapa.
Ofisi ilikuwa isha saini cheki kuelekea kwenye kwa Oscar. Akanisamee.
Ulitaka kulia hapa.
Sawa, nitaka kulia, sasa nisamee. Mtu amenisamee.
Saizi twende kituoni. Twende Central pale.
Na ukisamehewa ujue kubali kusimangwa.
Twende Oysterbay.
Wewe alichanganyikiwa.
Twende Oysterbay, twende.
Alafu ilikuwa ni
Twende Oysterbay tupate polisi wawili ambao mmoja asimame upande wangu, mmoja asimame upande wako, kwa mkuu wa kituo pale.
Ndio. Tukafanye makubaliano pale.
Yes, na huyo mtu atakayepoteza pamoja na hizo hela ambazo atakuwa ameliwa, pia anaweza akafagia kituo cha polisi hata wiki.
akae ndani kidogo.
Twende Oysterbay pale, si ndio?
Oysterbay.
Haya, tukitoka hapa.
Tukitoka hapa naenda kwenye pombe.